Njaa kufuatia ukosefu wa mvua msimu uliopita. Baadhi ya wakazi wanaelezea namna wanavyolala bila mlo siku kadhaa. Siraju Rahman Abdullahi anatuarifu zaidi.
Uhaba wa mvua umebakisha shamba hili mahame, mimea iliyokuwa ikinawiri kila sehemu sasa haipo na kuwatia wasiwasi mkubwa wakazi wa maeneo haya.
Saa ingine unashinda na njaa. Ukinywa chai ni basi mpaka jioni. Utakuja pata hiyo pakiti ya unga ama kilo unga. Mahindi yenyewe imepanda. Kilo sasa hii ni 45.
Licha ya wakulima kujikakamua kujitayarisha kwa shughuli za upanzi, ni dhahiri kuwa bunge lilia katika ardhi zao, mvua ikawakimbia.
Msimu huu mdogo, saa ingine unapata, saa ingine unakosa. Kwa hivyo nakuta sasa huu kilimo kidogo unapanda mbaazi, pojo, kunde na mahindi kidogo, sababu una bahati.
Imani na matarajio yao yakilenga tu msimu ujao, angalau ukulima ambao ni tegemeo lao kuu libarikiwe.
Mali kama hapo iwapo mtu hajapata chakula inakuwa ngumu kuingia shambani. Manake pasipo nguvu huwezi fanya kazi. Na nguvu hiyo mtu anaipata kwa kupitia kwa chakula ambacho yuko nacho.
Aidha, utabiri wa hali ya hewa katika eneo hili unaashiria mvua wa wastani unaotarajiwa kuanza mwezi wa Oktoba.
Kulingana na utabiri ambao tulitoa, tumeona ya kwamba ni sehemu chache tu ambazo zitapata zaidi ya milimita 200 ya mvua kwa huu msimu, haswa nyanda za juu, sehemu kama za tuseme sub county ya Taita huko. Lakini kulingana na ile duration ya mvua, tumesema mvua itapatikana kwa labda majuma 9 peke yake. Huo muda hauwezi kutosheleza mkulima ambaye amepanda mahindi apate kuvuna.
Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wanategemea pakubwa kilimo cha mahindi na mimea mengine, na hali hii ya ukame inawatia hofu kubwa wakazi hao. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News.
Na mtazamaji, hali ya wasiwasi imeshuhudiwa asubuhi ya leo katika afisi ya gavana wa kaunti ya Busia baada ya moto kuzuka na kuteketeza afisi ya fedha ya